Are you okay? Yeah. Watu wanataka kujua hivyo. Just say, are you okay right now? Wewe usalama wako. Are you okay? Watu wanataka kujua unajua eh?
Kwanza kabisa mimi ni shabiki wa mpira, watu hawajui kwamba mimi ni mwanayanga damu, na of course sijawahi kubet, lakini I think it itakuwa ni mwanzo wangu mzuri wa kuijua how it's working, kwa sababu nimekuwa nikitamani kujua sana hii betting inakuwa vipi. Kwa hiyo hii ni platform nzuri ya mimi kujifunza, lakini pia ni platform nzuri kwa Helabet kunitumia mimi kama image as an influencer, kwa sababu najijua jinsi gani nina influence to the society. Whatever I touch turns to gold, we all know that. Yeah.
Of course, naona namba kubwa sana Instagram. Tunajua wengi wanamfuata Wema kwa mambo mengi.
Of course. Ndio.
So far umesema utajifunza umuhimu, lakini una kitu gani kingine cha kuwaambia haswa hata kwa kuwahi kusikia juu ya betting ambapo unapoielewa wewe, kwa sababu kuna wengine wanaogopa betting, wanajua inafilisi maisha, kuna wengine wanaamini inabadilisha maisha. So kwako wewe kwa exposure yako
Nimeshajaribisha mara moja au mara mbili kubet na sijakuwa ni very lucky person sana, lakini ninatamani na ndio maana nimekuambia kwamba ninatamani kujifunza more. So as I learn, nategemea nitawa influence na watu wengine wajifunze. Tutakuwa tuko wote kwenye hiyo path ya kujifunza zaidi kuhusu betting. Yeah.
Wewe ni Muislamu na umetutakia Ramadhan karimu, uko kwenye mfungo.
Mimi ni Muislamu. Of course, niko kwenye mfungo.
Wengi wanaogopa kuhusishanisha mambo haya na dini zao, baadhi yao. Kwako wewe labda?
Kidini inasema hivyo, lakini mi sidhani kwamba kitu ambacho kinaweza kwenda kukubadilisha maisha wewe kama binadamu ni kinatakiwa kuwa haramu. Tunazijua haramu nyingi sana, lakini sidhani kama betting ni mojawapo. Kama inaweza ikaenda kubadilisha maisha ikafanya maisha ya mtu yakawa mazuri zaidi, sidhani kama ni kitu haramu. I don't think. Kwa hiyo siwaambii watu waache kubet kwa sababu ni kitu haramu. I don't believe kwamba betting ni haramu. Yeah, as a person.
Na naomba niongeze hapo ambapo Vida amezungumza. Kuna baadhi ya watu wanahisi kubeti ni kamali pia, na kwenye dini wamemention kwamba kitu haramu ni kamali. Umesema hudhani kama ni haramu.
Ni hivyo. Mi binafsi siamini hivyo. I don't think so.
Inaweza kuna baadhi ya watu wakazungumza vibaya baada ya wewe kupokea dili la kubeti, unawaambiaje?
Nahisi tu kila mtu aishi maisha yake ambaye anahisi yeye ni sahihi kwake. Sidhani kama tunatakiwa kupangiana maisha in this life that we live in right now. The generation tunayoishi sasa hivi, kila mtu aangalie linalomhusu yeye na lile ambalo linamfaidisha na linamnufaisha yeye, kwa sababu at the end of the day it's your life, it's my life. Mi ndo nimeamini hivyo. You don't want, deal with it. You want, you deal with it as well. Kwa hiyo tuishi katika path hiyo.
Kwa kuadd kwenye hiyo point ambayo wengi wanasema kwamba kubeti, kucheza, kubashiri ni haramu. Tunafahamu kitu ambacho kama ni kitu ambacho kama ni haramu ama kitu hakipo rasmi, sidhani kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa inaruhusu hivi vitu kwamba watu wacheze, lakini tunavyoongea hapa, kampuni za kubashiri Tanzania zinapewa leseni za kuendesha biashara kama biashara ya kawaida.
Ingewezesha.
Lakini pia Wema amemsikia akizungumzia hapa, hivi ni vitu ambavyo vinaenda kubadilisha maisha ya watu. Mtu amebeti amepata milioni 100, 200, anaenda kubadilisha maisha yake kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine jinsi ilivyo, kama football, kama basketball, kama boxing? Unaona kuna ushindi, kuna kushinda na kupoteza. Ndio jinsi ilivyo hata huku, ila kwa sababu huku kumewekwa kuna hela, labda ndio maana watu wanasema kwamba ukienda unapoteza moja kwa moja pesa, lakini ni michezo kama ilivyo michezo mingine. Ndio maana tunawakaribisha na ndio maana tumeruhusiwa kufanya kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, balozi wa Helabet kupigwa kufanya hivi na vitu vya hivyo.
Nikiongeza hapo, kuwakaribisha kwenye familia ya Helabet.
Nadhani kwamba leo tutaongea kuhusu Helabet tu. Sidhani kwamba my personal life sasa hivi inahusu sana mkusanyiko wetu wa leo, na imani kubwa Watu walikuwa wanategemea kwamba nitakuja leo nitaongelea kuhusu masuala yangu personal. As you can see, we are branded by Helabet. Sio branded by Wema Sepetu's personal life au tumebrandiwa na Wema app au tumebrandiwa na nini. This is Helabet. Kwa hiyo ningependa wapenzi wangu, mashabiki wasionipenda na wanaonipenda, kwa leo watanisamehe. Siko tayari kuongelea personal life yangu. Ninachokihitaji kutoka kwao, waingie kwenye simu zao, wajisajili Helabet, kwa sababu leo tunatoa shilingi 300,000 kwa yule ambaye atajisajili tu. Kwa you never know, unaweza ukawa wewe, unaweza ukawa yoyote. So thank you very much.
Wema, kuna maswali mawili ya mwisho.
Asante sana. Nimemaliza guys. Nimemaliza, tutaongea more. I think you guys are starting to get personal now.
Yanga hapa leo mna mechi ngumu zinakuja sasa kweli.
Mechi zetu ngumu zinakuja, lakini I can assure you zote tunapasua, hatujawahi kufeli. Huu ni msimu wetu, tunaringa, tuko juu, kwa hiyo hakuna.
Kweli. Sawa. Hebu tuwashow kuhusiana na usalama wako uliuzungumza kwamba vipi usalama tu wa kwako. Sababu fans are asking, unajua. Eh?
Are you okay?
Are you okay? Yeah. Watu wanataka kujua hivyo. Just say, are you okay right now?
Wewe usalama wako.
Are you okay?
Are you okay?
Watu wanataka kujua unajua eh?
I'm very fine.
Watu wanahitaji kujua tu usalama.
Are you fine?
Mimi niko fine. Nataka tu kuwajulisha kwamba I'm very fine.
Okay.
Yes, I am healing.
Okay.
I'm healing.
Na hatuwezi kurudi tena kule ambapo tulitoka. Eh? Kulia sana hatuwezi kurudi.
Guys. Oh my gosh, you guys.
Hapo watu wengi walikuwa wanahisi ni utani. Mbona mimi naona makovu, kumbe kweli ulipigwa bwana. Pole sana.
Maumivu makubwa.
Pole
Pole sana.
You guys.
sana. Watu walikuwa wanajudge sana kutokana na kumuona WHOZU ni mpole, hawezi kumpiga mtu.
Where's my...
Wema, speak something.
I'm very fine. I'm very okay. Guys, I'm fine.
Lakini hamna kinyongo, hamna kinyongo kabisa. Wewe hamna kinyongo kabisa. Wewe hamna kinyongo kabisa.
Hivyo. Mi binafsi siamini hivyo. I don't think so.
Inaweza kuna baadhi ya watu wakazungumza vibaya baada ya wewe kupokea dili la kubeti. Unawaambiaje?
Nahisi tu kila mtu aishi maisha yake ambaye anahisi yeye ni sahihi kwake. Sidhani kama tunatakiwa kupangiana maisha in this life that we live in right now. The generation tunayoishi sasa hivi, kila mtu aangalie linalomhusu yeye na lile ambalo linamfaidisha na linamnufaisha yeye, kwa sababu at the end of the day it's your life, it's my life. Mimi ndo nimeamini hivyo. You don't want, deal with it. You want, you deal with it as well. Kwa hiyo tuishi katika path hiyo.
Kwa kuadi kwenye hiyo point ambayo wengi wanasema kwamba kubeti, kucheza, kubashiri ni haramu.
Yeah.
Tunafahamu kitu ambacho kama ni kitu ambacho kama ni haramu ama kitu hakipo rasmi, sidhani kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa inaruhusu hivi vitu kwamba watu wacheze, lakini tunavyoongea hapa, kampuni za kubashiri Tanzania zinapewa leseni
Ingewezesha.